Alright. Happy New Year kila mtu Mkenya mwenzangu. Kitu ya kwanza, omba Mungu ujue ni nini unataka kwa hii mwaka. Mwaka ya jana ilikuwa ngumu, ilikuwa na mambo mingi, ilikuwa msukosuko mwingi na kadhalika. Sasa tuko kwa hii mwaka. Hii mwaka kama hujaoleka usioleke. Kama hujaoa pia usioe. Sababu gani? Tarajia makubwa. Miaka ni kali, hii mwaka ndio sasa mbovu. Mimi na warn Ndindi Nyoro na hao watu wa UDA wenye wanadanganywa. Wanajidanganya ati wana threaten baba ati hawezi maandamano, ndio baba akasirika alete maandamano. Baba, hiyo ni kilio ya punda, last kicks of a donkey. Punda sasa inarusha tu mguu pangla, pangla, pangla. Hakuna maandamano tunaenda. Wanajaribu kutishia we Nyoro wewe. Tumekuonea kwa umbali sana nje ya 18. Hatuseme nini, upige ndiri, nduru, ubaki uchi, ufanye nini? Hakuna maandamano tunaenda. Raila Odinga a benefit kwa maandamano. Nyinyi ndio mna benefit sababu mko na kampuni ya kuuza matiagas, mko na kampuni ya kutengeneza weapon ya kuua Wajaluo. So nyinyi ndio mna benefit. Damu yetu imetosha sasa. Hakuna Mjaluo anaenda kwa barabara. Wacha mkienda, ambieni nyinyi ndio mko kwa serikali, tokeni muende maandamano. Wakati maandamano yanafanyika huwa mna benefit. Sababu gani? Mnanunulia mapolisi ma protection, mnanunua ma tear gas, mna bargain. Saa hii account imerudi chini. Sasa unadhani ukitishia Raila ati hakuna kitu yenye anaweza fanya ati akasirika, maandamano hakuna. Enda na watu wa Central na watu wa constituency yako, wabebe kwa mgongo waende maandamano. Raundi hii ni mwaka mpya. Luo Lives Matter. Na hakuna mtu anakufa. Nyinyi mtajijia tu huko. Wewe na Gachagua na kina Moses Kuria, nyinyi ndio mtajinyonga. Si tutanona. Kwanza hii mwaka ni yetu ya kupanuka. Tutapanuka panu panu. Angoa. Msitishie sisi bwana, ati mnatuambia ati serikali, ati hatuogopi serikali, tunaogopa Mungu. Kwani wameua wangapi? Wakiua wanakulanga, si wanazikwa hapa Kenya? Na wakizikwa hapa Kenya, si wanaoza Kenya? Na wakikula, si wanatukuni hapa Kenya? Na wakitukojoa, si wanatukojoa Kenya? Iko nini? Tunaogopa Mungu. Wewe Ndindi Nyoro, tumia akili bwana. Akili hiyo akili yenye umetumia sasa ni kadogo sana. Mimi ni Kimbikimbi, mimi ni Mjaluo, mimi ni son of a Luo. Luo lives matter more than everything. Wakati katiba kwa Kenya, Wajaluo ndio wanakuanga kwa panel. Wakati bendera ya Kenya inachorwa, Wajaluo ndio wako kwa panel. Wakati mazuri inatokea, Wakikuyu na Wakalenjin ndio wako kwa panel. Sisi sio wajinga bwana. Saa hii tumebaki kuchapa kazi, kufanya maendeleo na kujienjoy. Ukienda kwa club saa hii unapata Wakalenjin ama watu wa Central wanajifinya kukula. Wanajinyanyasa kukula. Unapata mtu wa Central amevaa suti, ameng'ara na kuna stress inamkula mpaka ndani ya matako. Unaona? Sisi hatuna stress. Nyumba tunalipa on time. Magari tuna hire on time. Tukipenda tunanunua on time. Tukipenda tunavaa poa on time. Tukipenda tunavaa mbaya on time. We have no problem. Are you getting that right? Yo man. So, Luo life matter. Right now, Luo life matter. No matter what happened, Luo life matter. Sisi sio ng'ombe, sisi sio punda, sisi sio ngamia. Sisi ni Wajaluo. Baba, hatutaki maandamano kwa jina la Yesu. Wacha hao wenye wanakuongelesha vibaya, ni akili wanatumia ili ulete maandamano wa benefit. Sisi hata huwa tu benefit kwa maandamano, sababu sisi tunauawa, tunanyanyaswa, tunafinywa na wao washenzi wana benefit. It is high time. Alafu mnaona sahi William Ruto ameweka kila kitu NSSF, kila kitu inaingia kwa docket moja. Unaona? Raundi amewafungia uizi kila kitu. Sasa leo NSSF, NHIF, sijui nini nini, sijui nini insurance inaingia kwa account moja, pay bill ni moja, kumaanisha William Ruto ndio password. William Ruto ndio ringtone ya password.
William Ruto akienda chungulie ndani ya hiyo docket, ndio password inafunguka. Kumaanisha hakuna uwizi Kenya tena. Asante sana Bwana Ruto. Walikuwa wako na paybill 15 ama 20. NHIF inalipwa huku, NSSF inalipwa huku, sijui nini inalipwa huku. Saa hii inalipwa paybill moja. Na William Ruto, asante sababu wewe ndio password. Enda tu unachungulia tu ngengele. Ndio hiyo. Ukichungulia tu ndio kitu inatoka. Tajirika zaidi na nyanyasa hao Wakikuyu sana sana. Yo man, you are a Nilot man. Wakikuyu wakufa man. You are a Nilot man. You are plain Nilot. Ukumbuka Masai pia walete maendeleo Masai. Peleka maendeleo Turkana. Peleka maendeleo gine ili uona ngo. Peleka maendeleo Nyanza, Mamwalo, Mamilambo. Alafu ya mwisho nikimalizia, Junet Mohamed toka mbio, potea. Saa hii tunakureplace na Bruno Oliende. Wewe Junet Mohamed chukua mahali ya Edi na utoke mbio kabisa. Mambo ya MP wachana nayo juu tunakujua MP ukitaka unaweza kula hata miaka 100. Lakini hii ni ombi sababu wewe ni simba, wewe ni chuma na unajua wakati election pia tunajua venye ilikuwa. Tunashukuru Mungu. Saa hii watu wako na stress kila mahali, mpaka watoto wanabebwa tu wakiwa na stress. Unafikiria anasikia utamu, kumbe stress inaua mtoto. Mtoto anapiga tumbo ya mama yake teke mpaka somersault. Tumbo inasinda ikifanya pup pup pup. Junet Mohamed, toroka, enda simama senator. Mahali umeogea ukaukiangi yawa. Junet, tunakupenda. Mahali umeogea au kaukii. Ukioga leo kwa mto, tafadhali enda ukauke kwa mlima ama enda kwa mawe ukauke tafadhali. Edi atafute kazi kwa county ama akuwe bodyguard ya baba. Hiyo ndio kazi tunaweza mpea, sababu hakuna kitu Edi anafanya. Mara mingi unaona tu akifuata baba, hakuna maendeleo anafanya. Mara mingi unamuona tu nyuma ya baba. So Edi, tafuta kazi ya bodyguard kwa baba, ama ukuwe watchman huko, ukuwe ukichunga gate, sababu watu wa Nyatike, watu wa Migori wanalia, kila kitu umewachia Ochilo Mbogo uona yako ndiye anafanya. Ochilo anafanya kazi, wewe unafanya tu kazi ya kurandaranda. Tunataka tuone tournament yenye Edi alisimamia hata hii wakati ya Disemba. Hakuna. Tunataka tuone Edi amepea vijana nini? Hakuna. Na tulikupatia kura sisi kama watu wa Migori, watu wa bodaboda wa hapa Migori, tulikupatia kura tukijua kijana mdogo ameingia, kazi tutapata. Wewe umekuwa sungura, umekuwa sengwenya, unakula tu kinyambanyamba ukirukaruka. Edi, tafuta kazi kwa babu, kuwe watchman. Ya mwisho, tuko Nyakach na tuko Kisumu County. Kisumu County, Kisumu County, sisi tunajua vizuri sana Peter Anyang' Nyong'o anachapa kazi, hakuna mtu anapinga. Nyong'o mbele, Nyong'o nyuma, Nyong'o pande zote. Nyong'o anachapa kazi. Wakati aliingia hapo, wengine walikuwa wanaotea ati Nyong'o ni mgonjwa, wacha tungoje akufe tuchukue. Mungu sio nyanya yenyu, hata kufa na hata kufa. Nyong'o atakufa na miaka 120. Wenye walikuwa wanaotea ati tumpatie tu ni mgonjwa. Sasa kidi mawe yenye ilikuwa inadharauliwa imesafisha era yote ya corruption Kisumu chwa, imesafisha ukora ya Kisumu yote, imesafisha ufisadi ya Kisumu yote. Kisumu ni kama town, Kisumu inang'ara kuliko Nairobi. Kisumu ni kama Europe. Kisumu ni kama Paris, France. Kisumu ni kama London. Kisumu ni kama New York City. Kisumu hakuna corruption. Kisumu ni safi. Hiyo ndio city yenye sai tourist wakikuja Kenya wanaenda tu kuangalia. Kisumu sio Embu, Kisumu sio Central, Kisumu sio Nakuru, Kisumu sio Eldoret, hata Mombasa imeshinda. Town gani inashinda Kisumu sasa? Hakuna. Alafu William Ruto sahi anajenga kampi ya jeshi, baraki ya jeshi anajenga Kisumu. Gine iluongo nang'o? Port anajenga Kisumu. Kumaanisha Peter Anyang' Nyong'o anafanya kazi. Wakenya wenzangu na kila mtu, usiwahi takia mwenzako mabaya. Watu wote wenye walikuwa wanaombea Peter Anyang' Nyong'o mabaya, ati Peter Anyang' Nyong'o ni mgonjwa, Anakula anamalize mwezi hivi akufe. Mungu umewaua mbele ya Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o kila siku ana attend mazishi yao kamoja kamoja. Nyong'o, usikatae kuattend. Adui yako mpende. Enda kwa kila matanga, ukisikia huyu aliongea mbaya, enda.